Msichana, wewe ni binti, bado hujapata watoto wala mtoto, labda unafanya shughuli zako, labda una biashara yako, you are busy with your life. Anakuja huyu mbaba ambaye yeye tayari ana watoto wake, ana watoto alizaa na mwanamke wake, na sio mwanamke wake, alizaa na mke wake halali wa ndoa. Baada ya kuzaa hao watoto wakaachana na mke wake, anavyokuambia kwamba tukaachana na mke wangu, watoto wangu wako kwa mama yangu. Au mwingine anakuambia watoto wangu wako na mama yao, lakini sasa hivi mimi I'm a single guy, kwa hiyo I wanna marry you. Na wewe kwa akili zako fupi unaanza kuona kwamba yule ni mwanaume sahihi. Unasahau kwamba huyu ni mtu ambaye alikaa na mke wake zaidi ya miaka 7 au 6, kwa sababu kama mtu tayari ana watoto watatu, yani sio mtoto mmoja, mtu ana watoto wawili au watatu, maana yake alikaa na mwanamke kuanzia miaka 4 mpaka na zaidi. Alafu wewe unakuja kujifanya kwamba unaweza kuwa mama wa kambo, kwa sababu kitendo cha wewe msichana kukubali kuingia kwamba unaenda kuolewa na mwanaume ambaye tayari ana watoto wake, maana yake umekubali kuwa mama wa kambo. Alafu unasahau kabisa kwamba huyu mwanaume, hakuna mwanamke ambaye anakimbiaga raha. Yani trust you me msichana, hakuna mwanamke anayekimbia raha kwa mume wake. Remember, huyu alikuwa ni mume halali wa huyu dada. Hakuna mwanamke anayekimbia raha kwenye ndoa yake. Lakini hata kama suppose alikuwa mwenzako pia hajaolewa, lakini amezaa watoto wawili au watatu na huyu baba, do you think huyu mwanamke anaweza kukimbia raha na akaacha watoto wake? Do you think kuna mwanamke anakimbiaga raha kwa mwanaume wake hata kama hajakuoa basi akakimbia raha na ukaacha watoto wako? Hakuna kitu kama hicho. Sasa msichana, usidanganyike. Unless kama na wewe una watoto, sasa mnataka mkachanganya watoto wenu mlee kwa pamoja. Lakini kama wewe ni binti, chonde chonde usijiingize kwenye huu mtego. Huu ni mtego. Msichana, kaa ujitulize. Pambania maisha yako. Utapata mwanaume wako ambaye atakuwa na yeye hana watoto kama wewe, mtaanza maisha yenu. Wasichana, acheni kuwa na haraka. Hizi haraka haraka hazinaga baraka, na ndo zinafanya wasichana wengi huku nje mnabaki kuumia. Mtaishia hata kurogwa na hawa wamama. Mwingine alitoka hapo kwa mateso makali, anakuja kukuta umekaa hapo na watoto wake, mtoto ambaye sio wako, sio wako tu. Hata ukifanya nini utakuja tu kuonekana we ni mama mbaya, utaenda na kurogwa. Dada, kaa kwa kutulia. Wasichana, acheni haraka.